Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutawala kabisa siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo ni siku ya Jumatano. Na watu wengi walikuwa wakitegemea kusikia tamko kutoka kwa uongozi wa Simba kwamba kitu gani ambacho kingeweza kutokea kutokana na kile kitu ambacho kingeweza kuhappen baada ya Haji Manara kuweza kuongea vitu vingi sana kutokana na klabu hiyo hapo. So bwana, tangazo la Simba limeweza kutoka na kuweza kusema taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Na wakaendelea kusema kwamba katika kipindi hicho Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katika klabu katika katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara na kuto kuendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanya klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtaka heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu inatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya mkurugenzi wa klabu ya Simba tarehe 28 Julai mwaka 2028. Bwana, wale ambao walikuwa wanasema PinkLion Pink unaongopa, unaongea vitu ambavyo havipo, naona sasa mmeweza kuamini, na ndio maana nimekuwa nikiwaambia kwamba taarifa zetu zimekuwa zikifuatilia kwa karibu sana, na tumekuwa tukifuatilia kila kitu ambacho kingeweza kutokea katika kipindi hiki hapa kigumu ambacho wanasimba walikuwa wakihitaji sana kusikia tamko hili hapa kubwa kutoka kwa klabu hiyo hapo ya Simba. Lakini tumeona kabisa barua kubwa sana imeweza kutoka na kila kitu kimeweza kwenda sawa kama vile ambavyo watu wengi wasingeweza kuamini kama kitu hiki hapa kingeweza kuhappen. Una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.